Congratulations, miradi 12, project 12. How does it feel kuweza kuwa na project hizi 12 katika muda huu hapa kwenye game, na bado umekuwa unaendelea na hali yako ile ile na kasi yako ile ile pamoja na kile ambacho unakiamini kukifanya katika ubora ule ule?
Yeah. And for the record, Nikki Mbishi ndo hip hop artist ambaye ana projects nyingi ikiwepo yani mixtapes pamoja na albums.
Mm. Mm.
Miradi 12. That time nafikiri alikuwa anaongoza Sugu labda au nani, lakini this time around Nikki Mbishi ndo kwenye hip hop na rap music.
Sugu ndo alikuwa anashika, yeah.
Mimi ndo na project nyingi.
Mm.
Umeshaona. Kwa hiyo work ethic yangu, siwezi sema nidhamu ya kazi ama nini ama sijui hiyo.
Yeah. Work ethic, yeah.
Ni tofauti. Watu wengi kwanza wamekuwa wakistaajabu hapo, mbona wewe tunakaa sehemu zote zile sehemu tunazojiachiaga tuna enjoy nini, yani unapata saa ngapi muda wa kuandika? Yani mbona unaandika? Kwa mfano mwaka jana peke yake nimetoa album 3.
Tatu, yeah.
Umeona, na huu ndio kwanza tuko mwezi wa pili tayari nishatoa mzigo mwingine. Kwa hiyo wanauliza wewe unaandika saa ngapi au nani anakuletea hayo mashairi?
Mm.
No, mimi ratiba zangu naziweka vizuri na meditate kwa muda sahihi, napumzika muda sahihi, nikijisikia okay na wanangu tukale miwa, tuingie Turiani, tunaingia Turiani tunakula miwa ya kutosha, Mtibwa nini vitu kama hivi.
Yeah.
Mhm.
Au sio?
Ehe.
Ehe. Yote hiyo inaitwa nidhamu ya kazi na
Work ethic, yeah.
Mhm.
consistency, yani kwamba mtu unaipenda kazi yako. Kwa mfano wewe ushachagua kuwa mwanamuziki. Sasa kwa nini usifanye muziki?
Mm.
Wewe si unatambulika kama mwanamuziki, unazurua zurua tu ovyo ovyo kama kuku aliyekatwa kichwa, unakuwa ueleweki.
Yeah.
So nilikuwa nataka niulize kwamba mwaka jana tu peke yake umetoa album almost tatu.
Je,
So hii design ya kuuza album kwa upande wako inakulipa to that point, ndio maana unafika level ya kwamba unaweza ukaachia album tatu, kwa sababu si kitoto kuachia album tatu kwa mwaka mmoja.
basi ami nikusaidie.
Ehe.
Ukiwa wewe una rafiki yako yoyote au ndugu yako yoyote alifungua biashara ukakuta yupo kwa hata kama ni duka lake, unauliza vipi biashara inaendaje?
Mhm. Mm.
Sema ah, hivyo hivyo mwanangu, hamna kitu, yani tu muongo huyo, muongo. Biashara ina mwaka wa 3 hivyo hivyo, hamna kitu, wa 4.
Eh.
Biashara ambayo hamna kitu waga inafungwa, inafilisika, kwamba kweli hapa kulikuwa hamna kitu, ndio maana imekufa.
Ehe. Ehe.
Sasa wewe unaona mwanao ndio kwanza kaeka TV mpya, kafunga masofa mapya, kaunta kama ndo vinywaji, kaunta imechafuka.
Yeah, nakwambia hivyo hivyo.
Ah, hivyo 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 hivyo, wapi bwana, hii imeenda hii.
Ehe.
Yeah.
Kona kwako inaenda hiyo, ndio maana unatoa kila siku.
Kwa hiyo hata Mark Diesel aliniuliza, mzee, mbona kama wewe unatoa sana hivi, inaonekana kuna kitu unapata kwenye kwambia kalagabao. Subiri zile za online kama zitakuja leo.
Na ndo maana, oh yeah. Na ndo maana pia unasema nitabaki kuwa one of the best rap figures na
Mm.
Yeah.
rock na masela, sawe una rock na divas.
Sasa hiyo wewe una rock divas. Yeah.
Mhm.
Yeah. Kwanza nataka uniambie ni nani huyo ambaye ana rock na divas, wewe una rock na masela, na unahisi kwamba wewe ndio utabaki kuwa the best?
Ukirudi kwenye wimbo wa Ether wa Nas
Mm.
Nas, yeah.
ambaye alimdiss Jay-Z,
Na akambato.
Mm.
alisema I rock hoes, yeah, rock fellas. Kwa maana kwamba okay, mimi ni na yeah, it's something like mambo ya geish fulani, yani mambo ambayo yanaonekana kwamba alitaka kumaanisha kwamba okay, mimi nitabakia kwa kipenzi cha hawa hapa, wewe utabakia kwa cha hawa hapa.
Favorite.
Kwa maana ya kwamba sasa kwa gangster rap na underground hip hop Marekani, ukiwa wewe mtu wa masela ndio unaonekanaga gangster, alafu ukiwa mtu wa madem madem sana unaona huyu kashakuwa soft. Lakini sasa mule akisema ya rock hoes and I rock fellas, kwamba sasa Jay-Z anajiita Rockefeller, lakini he rock hoes, he doesn't rock fellas. Ingawa yeye ndo anamiliki lebo ya Rockefeller. Kwa
Rockefeller.
Rockefeller.
Yeah.
hiyo Nas akwambia yeye ya rock hoes and I Rockefeller.
Mm. Mhm.
Umeshaona? Kwa hiyo ninaposema kwamba nitabakia kuwa one of the best rap figures, na rock masela, so you na rock divas.
Mm. Mhm.
Huyo na Rock Divas ni nani huyo?
Yeye anajijua yeye mwenyewe.
Wengi wanaona hii ni subliminal shot kwa Young Lunya Mbuzi.
Ehe.
Straight.
I don't know, mi sijawahi ku come across kwenye misigishano yoyote.
Cause anaonekana yeye ndo ana rock au divas, watoto nini wanaonekana wanajisnap ngoma zake, wanaelewa muziki wake, ndio maana wengi wanaona okay, divas rapper gani ambaye watoto wanamuelewa? Lunya.
No, nikwambie kitu, hata Jay-Z na Nas anayependwa sana na madem ni Nas, sio Jay-Z.
Mhm.
Kaipindua vizuri. Kwa hiyo unapendwa sana na madem kuliko Lunya.
Unaweza kuta mimi napendwa na mademu kuliko hata Young Lunya pamoja na ubisho wao wote.
The Switch.